Lakini tayari kuna kama generation ambayo wewe unayo sasa hivi nikiangalia baadhi ya watu, lakini pia nataka nikuulize swali. Umeona kijana ambaye unafanya kazi anaitwa Shadow kama sikosei. Sidhani kama unafanya tena kazi, sidhani, lakini nimeona interview kama si chini ya tatu akizungumza kwamba hamko sawa, kuna namna kama mligombana sijui kwenye kudhulumiana sijui na nini. Wewe na Shadow mko sawa ama maybe naye mlitofautiana kidogo?
Tulitofautiana au hatukutofautiana, mimi sijui kama yeye alisema hivyo au hakusema hivyo au vipi, sijui hizo interview zake anazizungumzia vipi, lakini mimi nachokijua mimi na Shadow tuko fresh tu.
Mnafanya kazi wote pamoja?
Kazi zangu hazijamuhitaji, lakini pindi zitakapomhitaji tutafanya. Ni mwana tu, mimi namchukulia ni mwana, sijui yeye anachukuliaje.
Lakini kwenye msiba mlikuwepo kidogo hivi kimtindo.
Tena nilimbeba mimi na gari yangu mpaka kwenye msiba.
Nafikiri shida yoga nini? Wanakuwa na mind na kuona Clam anapiga hela ndefu alafu au bado wanaamini labda Clam anataka kuwanyonya nini hivi. Yawaga na inatokea hivyo vitu.
Mimi sidhani kama watu wana mind au wao wana mind, labda tu ni watu tu ndio wanatengeneza hizo mambo kuonekana watu wana mind, lakini sidhani kama wao wana mind.
Kuna lolote umejifunza kuwa karibu na wasanii wa muziki? Maana ulizua gumzo by the way, pia nakumbuka last time tuenda kumpokea Kichecheni ulikuwepo eh? Alizungumza kwamba ifike mahala bwana mjiheshimu comedian, mwache kushobokea wasanii kwa sababu hawa like comment zenu, amini post zenu wala wa comment kwenye post yako. Na design kama lile dongo lilikuwa limekulenga wewe, kichwa cha habari nyingi zilikuwa zimekulenga wewe, na kwa sababu Clam ndo comedian ambaye pale tuseme alikuwa ni mkubwa, unajua kuna ile huyu ni mkubwa kuliko mtu fulani. Kuna kitu ambacho umejifunza kupunguza ushikaji na wanamuziki maybe kwa sababu comedian wenzako unaona kama vile unajishobokesha.
Mimi siamini kama ilikuwa inanilenga mimi, lakini pia kama ilikuwa inanilenga mimi, mimi shobo ndo zangu na watu waliofanikiwa. Kwa hiyo nitaendelea kushoboka mpaka mwisho. Yaani hapo bado. Yeah.
Kwa hiyo wewe utaendelea kuwashobokea wasanii.
Sana, yani nitashoboka mpaka mwisho. Yaani mimi mtu akifanikiwa, na kushobokea utaniona kero. Yeah.
Sawa. Sorry bwana kama nitakuwa nimekudisappoint ili swala, na mimi nataka tuliweke sawa. Nilifanya interview na wewe ulilizungumzia, lakini naomba ulijibu kwa ufasaha kwa sababu kuna clip lako moja inatumika mpaka hivi sasa. Aliojiwa jamaa akaulizwa msanii gani ambaye unamkubali bwana? Mimi nampenda nani? Diamond. Na ulikuwa unakazania kabisa. Unajutia ile clip ukiona?
Sijutii kwa sababu nilikuwa ni kwanza ile clip ni ndefu, so vile watu wameikata. Yaani ile ni comedy, ile sio kuhojiwa, ile nilikuwa nafanya aina kama kipindi fulani cha comedy. Kwa naulizwa maswali vile na ajibu ki comedy comedy, lakini haikuishia pale, lakini watu wakakata pale pale tu. Wakaposti, kwa hiyo kikaenea vile, na nilifanya ile clip 2017.
Hapa.
Wewe niangalie pale ukiniona ni tofauti sana. 2017 imekuja kuna nisa hivi. Kwa hiyo sijutii, ingawa watu wengine kuna watu wengine wanajua zile kawaida.
Ulikuwa unajitafuta. Lakini Diamond unampenda kweli?
Mimi nakubali wasanii wote, sio Diamond tu, Diamond, Alikiba, Harmonize, nani wote nakubali.
Ile clip imekugharimu kimtindo, maybe kuna watu unaonyesha mapenzi kwa Diamond.
Mimi sidhani kama watu hawana ufahamu kiasi hicho, kwa sababu watu wakiangalia tu ile clip wanaona hii ni clip ya muda sana.
Wengine wanatumia kwa utani fulani ambao utani wa ngumi, haikuumizi.
Kawaida ukikubali kwa msanii inabidi ukubali hayo yote. Yeah.
Okay, utani wa ngumi. Okay, sawa. Nakumbuka huko umesema uko sawa na kila msanii. Last time ulifanya interview ulizungumzia Zuchu kuhusu na nini, na nikafanyaga interview na wewe ukasema kwamba alikumind. Nyi guys mko sawa hivi sasa wewe na Zuchu?
Tuko sawa, juzi tu tulikuwa tunazungumza baadhi ya vitu, tuko sawa sasa hivi.
Na unataka kwenye video nini wepo? Maana nataka chapati ndo clip yako hii.
Hamna, sio vitu hivyo, ni private tulikuwa tunazungumza.
Okay. Sawa, maana mlikuwa ni lini? Kwa kapo, baki kapo.
Mambo zilishapita na sitaki kuzungumzia tena.
Au ex na ndazi unachagua ndazi?
Nachagua chapati.
Chagua ndazi. Lakini unamwadmire Zuchu kama kao, unamkubali licha kuwa alikuwa ni ex nini.
Nachagua chapati. Mimi ni shabiki mkubwa tangu kipindi na date naye kwanza, ni shabiki yake mkubwa. Yaani tangu kipindi na date naye.
Lakini nikatoka alikuwa hajulikani.
Lakini nilikuwa ni shabiki yake mkubwa na hata kuna baadhi ya muziki nilikuwa namwandikia.
Ah, Clam tena mate chini bwana.
Serious, kuna baadhi ya muziki mimi nilikuwa namwandikia Zuchu.
Kwa maana una kipaji cha kuimba, cha kuandika.
Yeah, mimi kabla ya comedian nilikuwa naimbaga muziki na hata ukiangalia kuna clip fulani ziliwahi kusambaa. Kwa hiyo ni shabiki yake mkubwa pia. Yeah.
So inawezekana kufika pale alipo umempa inspiration pia.
Yeah, ni hivyo.
Okay. Sawa, waga unamkumbushia na mshikaji wangu nakumbuka nilikuandikia ngoma fulani.
Yeye mwenyewe anakumbuka. Na ndio maana hicho kipindi alichoni mind akarudi akaniambia tumetoka mbali, maisha tumepitia vitu vingi na nini na nini hivyo.
Hata mkote mjipati.
Yeah.
Nick, naona unakuwa na swali.
Sawa, mimi nikupe pole kwanza kwa ile ajali ambayo ulipata. Tuliona jinsi ambavyo gari iliharibika na vitu kama hivyo, lakini pia kuna comment za watu nilizifuatilia, kuna baadhi wakawa wanaweka kwenye masuala ya ushirikina na vitu kama hivyo. Ni moja ya sababu au ni moja ya kitu ambacho kwa nakifikiria kwa kuna watu wanaleta fitna na nini na kazi zako, labda na mafanikio ambayo unayapata.
Watu wanasema tu na ni kila mtu kama anavyosema hana ana uwezo wa kuongea anachojisikia, kwa sababu tuna uhuru wa kuongea. Mwingine anasema ni ushirikina, watu wameloga. Wengine anasema si ni mimi Freemason, si nilikuwa nataka nitoe wale watu sadaka mule kwenye gari, si nini. Kwa mimi nachukulia ni maneno tu, mtu kaongea kamaliza, yameisha hivyo.
Unajua kwenda kwa mganga? Unajua kwenda kwa mganga?
Sijawahi.
Unaamini kwenye ushirikina labda? Unaamini
Hapana, siamini.
The Big Boss story yake ni kama spiritual matters ambazo ziko real in life. Umezijuaje zile The Big Boss ni spiritual matters tunaona au hujaona Nick Tozi ile na watu wamependa kweli kweli.
Hayo matukio yapo, unatunga, unafikiria unatunga na story mpya na naileta pia Snake Boy ambayo inahusu na miaka fulani hivi kama iliyopita nyuma. Kwa hiyo utasema niliishi hiyo miaka au vipi, au nipo katika hiyo miaka. Kwa hiyo ni story ambazo zipo tunazitengeneza kuwa kwenye movie.
Lakini ule userious, unajua ule userious wako wa Big Boss, nikajiuliza huyu mwamba ana experience gani na hivi vitu hivi? Yaani kama uko serious unacheka kabisa kwamba mimi ni bingwa wa wachawi, bingwa misimu yote.
Amna, ni movie tu na kuvaa uhalisia basi. Yeah.
Okay. Maybe nimependa idea yako ya mpaka usiku. Wewe na mshikaji wako ule.
Ah, yeah. Wakatobe ya. Mwanangu ule ya.
Sawa. Mimi nafikiri nimemaliza, naomba tumalize tu kwangu mimi binafsi. Idea ya kuongea kama mtu fulani hivi ambaye yani umweo, lakini nilichokuja kunipa kwenye story ya best friend nimeangalia wakati unatoka jela ulikuwa mzima, nikajiuliza how mtu anaweza kuua taira akaenda jela akapona, na ukutuonyesha sini walikuwa na kuimba mchumba, ilikuwaje? Naona hiyo sini ilirukwa ya mchumba hiyo, ilikuwa na kuimba tu ikarukwa ghafla.
Sijela mtu akiingia ndo anampa na maneno ya kebehi na nini. Na kuhusu hiyo kupona, kama uliangalia kuna scene ilipigwa ngumi hivi. Alafu ikaonyeshwa misuli inavyokaa sawa, kichwa fuvu linakaa sawa hivi. Si uliona hiyo scene? Kwa hiyo bichwa likakaa sawa kutokana na ngumi hapo sasa akili ikanikaa sawa. Kwa hiyo ikaendelea hivyo, ndio maana nilitoka mzima.
Lakini nilisoma comment watu walitamani kuona baada ya kupigwa ile ngumi how life ilikuwaje pale jela, unajua eh? Walitamani kuona ilikuwaje kwaje ukatoka. Moja tukaona kitu umekirefusha. Kuna mtu akacomment ilikuwa ni sini dakika 2 kukuadi hapo kueleza kukielezea kitu. Kwangu mimi inadefine kwamba watu wanapenda story zako na kuna time unatamani uendelee kuwapa vitu virefu. Nafikiri comment unasomaga. Maybe hukuiona comment na maybe ukuwaze kwa kitu.
Haiko kama watu wanavyodhani, yani kama wanavyofikiria eti kwamba yani story yako, mimi nimetunga story yangu, mimi ndo naifikiria. Kwa hiyo kuna mtu naye anaitazama anakuwa amefikiria. Kwa hiyo wewe unaotazama umefikiria kivyako story, mimi siwezi kutengeneza story ikalingana na hiyo ambayo umefikiria wewe. Kwa hiyo kuna yangu ambayo nimetengeneza mimi, lazima iwe hivi. Yeah.
Sawa.
Unauliza?
Basi sawa, nakushukuru mshikaji wangu.
Poa poa unyama.